Wakristo, siku ya leo ninataka nichukue hii nafasi kuwasalimia nyote ambao mnanisikiza, na leo ninataka nifundishe neno na ninataka kuongea juu ya nguvu ya maneno. Maneno yako na nguvu sana, na ni vizuri tujue hivyo ya kwamba maneno yako na nguvu. Hii dunia na chochote ambacho tunaona, Mungu aliumba na maneno. Ni kutamka tu, alitamka neno na chochote ambacho tunaona kikafanyika. Na kuna wakati mkubwa mmoja wa askari alijua nguvu ya maneno ikitamkwa na Yesu, na akamwambia Yesu, haustahili uje kwangu, wewe nena neno tu na mtumishi wangu atapona. Na kwa kweli Yesu alipotuma neno lake, huyo mtumishi akapona. Maneno yako na nguvu sana ukiyaongea kwa imani. Na kwa hivyo yale maneno ambayo huwa tunawatamkia musiyashukulie kwa muzaha. Hata yale maneno ambayo unatamka, usitamke maneno kwa mzaha. Maneno yako na nguvu sana. Na nitasoma neno moja ambalo limeandikwa in the book of Marko 11 na mstari wa 12. Biblia inasema ya kwamba hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Hapa Yesu alikuwa anataka kufundisha juu ya nguvu iliyoko ndani ya maneno. Kwa hivyo Yesu akaona njaa. Mstari wa 13, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mutu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Biblia imesema ya kwamba ni mtini Yesu aliona kwa umbali, na akaukaribia ule mtini, na alipoufikiria, maana alikuwa na njaa, akakuta ya kwamba hakuna tunda hata moja. Na Bible inasema ya kwamba maana haikuwa season ya matunda. Unajua matunda yote yako na season. Sasa aliuendea mtini wakati ambao haikuwa season yake, akakosa hata tunda moja ambalo anaweza kula. Na alipokosa tunda, Bible inasema ya kwamba akauambia ule mtini, tangu leo mutu asikule matunda yako, mutu asikule matunda kutoka kwako. Na Bible inasema ya kwamba wanafunzi wake wakasikia. Ni maneno alitamkia mtini na wanafunzi wake wakasikia. Kwa hivyo Yesu hapa alikuwa anataka kufundisha wanafunzi wake nguvu ya maneno ya kutamkwa. Ametamkia mtini ya kwamba tangu leo watu wasikule matunda kutoka kwake. Tukiruka mstari wa 20, Biblia inasema ya kwamba na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Bible inasema ya kwamba asubuhi wakapitia hapo kwa ule mtini Yesu alitamkia maneno, na Bible inasema ya kwamba wakaona huo mtini umenyauka toka shinani, womite kuma na kuria mĩri mũtĩ ũcio.
Kwa hivyo kuna nguvu ilitoka kwenye hayo maneno ambayo Yesu alitamka ya kwamba tangu sasa mtu asile matunda kutoka kwako. Kuna nguvu ilitoka kwenye hayo maneno ikaloga ule mtini, ukaanza kukauka kutoka shinani. Na Bible inasema verse 21, Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabii, tazama mtini ulio ulaani umenyauka. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema mstari wa 21 ya kwamba Petro alipouona ule mtini, walipouona, Petro akakumbuka ni ule mtini ambao Yesu aliuambia ya kwamba kuanzia sasa mtu asikule matunda yako. Na akamwambia Yesu, Rabii, hiyo ni kusema mwalimu, tazama ule mtini ambao ulilaani ukauambia mtu asikule matunda yako, umenyauka, na umenyauka toka mizizini, umenyauka, umekauka toka shinani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ndio mimi huwa ninasema ya kwamba hata unapowatamkia watoto wako maneno, usiwatamkie kwa mchezo. Maneno yako na nguvu sana. Bible inasema in the book of Proverbs chapter 18 and verses 21 ya kwamba mauti na uzima iko kwenye uwezo wa ulimi, nao waupendao ati watakula matunda yake. Kwa hivyo Yesu akamjibu Petro na wanafunzi akawaambia, mstari wa 22, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Yesu agicokeria Petro akimwira, ĩtĩkagiai Ngai. Kwa hivyo mnapotamka mambo, mwaminini Mungu. Mnapoomba, mwaminini Mungu. Mnapotamka jambo, mwaminini Mungu. Mnapofanya kila jambo, mwaminini Mungu. Mstari wa 23 akasema ya kwamba amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Yesu akasema ya kwamba mwaminini Mungu. Yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka, na asione shaka moyoni mwake, auambie mlima ng'oka, na asione shaka moyoni mwake. Biblia inasema ya kwamba huo mlima utang'oka, huo mlima utatii. Kwa hivyo maombi ni kutamka, ni kutamka maneno kwa imani. Unajua mlima kuondoka sio jambo rahisi. Maana kusema kweli milima imeondoka mingapi? Kwa hivyo Yesu aliposema ya kwamba mtu atakaye uambia mlima kama huu, ng'oka ukatupwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, alikuwa anaongea juu ya mambo mengine ambayo yanakaa kama milima, ambayo ni makubwa kama milima mbele zetu. Ati ukiambia yang'oke au yaondoke na usione shaka moyoni mwako, Biblia inasema ya kwamba hiyo milima itatii, hayo mambo yataondoka, hayo mambo yatang'oka. Na siku ya leo ninapoongea nguvu juu ya nguvu ambayo iko kwenye maneno, ninataka utumie maneno yako kutamka mambo, kuondoa mambo ambayo yanakaa kama milima mbele yako. Uondoe mambo ambayo yako kwenye familia yako, mbele ya watoto wako, ambayo yanakaa kama milima, na uyaondoe na maneno ya kinywa chako.
Uyaambie ondoka, ninatangaza utaondoka katika jina la Yesu. Mambo ambayo yanakaa kama milima unaweza kuyaambia yaondoke kama hautaona shaka moyoni mwako. Ukiambia ukiwa umemwamini Mungu, kwa hakika yatakutii na yataondoka. Unajua hata kuna magonjwa mengine ambayo yanakaa kama milima, na mimi nataka nikwambia kwamba ukiambia yaondoke, ukimwamini Mungu na usione shaka moyoni mwako, hayo magonjwa yanaweza ondoka. Jambo lolote ambalo linakaa kama mlima, ukiliambia liondoke na usione shaka moyoni mwako, mimi nataka nikwambie kwamba hilo jambo linaweza ondoka katika jina la Yesu. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bible inaendelea kusema mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mukisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hivyo Yesu akaendelea kusema ya kwamba yoyote muombayo mukisali, aminini ya kwamba mumeyapokea. Yoyote ambayo mtatamka mukisali, aminini ya kwamba mmeyapokea. Ni nini umeomba hii Januari? Ni nini umetamka hii Januari? Mimi nataka nikwambie ya kwamba amini ya kwamba umepokea tayari kile ambacho umeomba. Amini ya kwamba umepokea. Chochote umetamka kwa mdomo wako, amini ya kwamba umepokea na itakuwa yako. Chochote ambacho unaweza amini ya kwamba umepokea, lazima kiwe chako, lazima kikuje. Bwana Yesu asifiwe. Elija aliomba mvua na akaamini ya kwamba mvua imeshuka, imenyesha hata kabla haijanyesha, na akamwambia Ahabu, kimbia sana, maana ninasikia mgurumo wa mvua kubwa. Na mvua ikanyesha, kwa sababu aliamini ya kwamba Mungu ameashiria mvua tayari. Na kwa hivyo hata wewe ambaye unaombea jambo, amini hilo jambo ambalo umekuwa ukiliombea, umelipokea tayari na litakuwa lako. Kwa hivyo mstari wa 24 Yesu akaendelea kusema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hivyo hilo jambo ambalo umeamini ya kwamba umepokea, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba ni lako. Mstari wa 25, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo Yesu akasema hindrance moja ambayo ni hindrance ya maombi ni wakati unaenda mbele za Mungu kuomba na kuna mtu uko na jambo na yeye haujamsamehe, na wewe unataka Mungu akusamehe. Kwa hivyo ukijiguza uone ya kwamba hauna jambo na mtu, wewe omba chochote ambacho unahitaji na itakuwa yako. Kama huu mwezi wa Januari ni mwezi wa kusameheana. Wale wamekufanyia mabaya uwasamehe for the interest of your prayers, na ili maombi yako yasifungiwe. Tusameheane kwa jina la Yesu. Kusameheana kunafungua mbingu, kunafungulia, kunatengenezea maombi yetu njia. Kusameheana kunatengenezea maombi yetu njia, yanamfikia Mungu kwa urahisi. Lakini kuna mapepo huwa wanakaa hewani wafungie maombi ambaye yameombwa na watu ambao hawajasameheana, na yale ambayo yanaombwa na watu ambao wamebebana. Kwa hivyo, for the interest of your prayers, Tafadhali samehe mtu ambaye amekukosea, umsamehe bure, maana Mungu huwa anatusamehe bure. Kwa hivyo maneno yako na nguvu sana. Yesu aliambia tu mtini ya kwamba ondoka, ukauke, na huo mtini ukakauka. Na akasema ya kwamba mtu akiuambia mlima kama huu, ng'oka, ukatupwe mtoni, ukatupwe baharini, na asione shaka moyoni mwake ati hilo jambo litatendeka. Kwa hivyo mwaka huu wa 2026, tumia ulimi wako vizuri, tumia ulimi wako vizuri. Bible inasema ya kwamba wale waupendao ulimi wao watakula matunda yake, watakula matunda mazuri ya ndimi zao. Tumia ulimi wako vizuri mwaka huu ambao ni mwaka wa 2026. Umba mambo mazuri kwa ulimi wako, kama vile Yesu aliumba, Mungu aliumba dunia na akaumba mbingu na ulimi wake. Hata wewe umba mambo mazuri, umbia jamii yako mambo mazuri, umbia watoto wako mambo mazuri, watamkie mambo mazuri katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Watamkie mambo mazuri. Yakobo aliwatamkia watoto wake mambo mazuri ambayo yatawapata baadaye. Musa naye alipokuwa anaondoka aliwatamkia Waisraeli, kabila zote za Israeli aliwatamkia mambo mazuri, na ilitimia. Hata wewe tamka mambo mazuri, tamkia huo mwili wako mambo mazuri, tamkia maisha yako mambo mazuri, tumia ulimi wako mambo vizuri, na hayo mambo ambayo utatamka yatatimia na yatakuwa yako katika jina la Yesu. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa Wiyumiririe, na nimekukaribisha sana uje tusome na wewe. God bless you, God bless you.